Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Namshukuru Mungu kwa wakati huu na kwa nafasi ambayo Mungu ametupa tuweze kutafakari neno lake. Wanasema tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu, tuzidi kutenda, tuzidi kuweka tu imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, mwenyewe hutenda na mwenyewe hufungua njia na mwenyewe hufanya mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hivyo, wana Padre Pio, imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iongezeke, matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yaongezeke. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Sira, sura ni ya 11. Tasoma mstari mmoja tu wa 21. Usistaajabie kazi za wenye dhambi, lakini mtumaini Bwana na fanya kazi yako. Maana kwa Bwana ni jambo rahisi sana kumtajirisha maskini mara moja. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo anatujalia katika maisha yetu. Mada yetu ya leo ni jambo rahisi sana Mungu kumtajirisha maskini mara moja. Ni jambo rahisi sana Mungu kumtajirisha maskini mara moja. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu akisema unabarikiwa, immediately unabarikiwa. Watu watashangaa, imekuwaje fulani amefikia hapa na pale, imekuwaje fulani ameweza kupata hii. Unaamuka maskini, unalala tajiri, kwa sababu fedha na dhahabu zote ni mali ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anaweza fanya chenye anataka. Naomba wana Padre Pio, hili somo likapenye ndani yako, hili somo likalete neema la hili somo katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo rahisi sana Mungu kumtajirisha maskini mara moja. Tukiangalia katika familia zetu, tukiangalia hata katika maisha yetu, kuna wakati ulikuwa hata chakula ungepata. Kuna wakati hata mahali pa kulala hukuwa nayo. Lakini Mungu kupitia kwa njia zake, saizi ukiangalia kwa nyumba yako unapata kuna chakula, unaweza ukalipa karo, Uko na mahali pa kuita kwako, uko na shamba lako, uko na familia yako, kuna jambo Mungu ametenda katika maisha yako, na haikuchukua muda, ni Mungu mwenyewe aliamua. Kwa hivyo sio jambo gumu Mungu kuleta baraka katika mikononi mwako, ataleta jinsi mwenyewe anavyotaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nimesema kuna watu wengi, hao ndio tulikuwa tunajua ndio ombaomba katika mtaa. Hao ndio tulikuwa tunajua ukimwona akija kwako anakuja kuomba usaidizi. Lakini saa hizi Mungu alibadilisha kila kitu. Watu wakitaka msaada wanaenda kwake, wakitaka chakula wanaenda kwake, kitaka mavazi wanaenda kwake. Yeye ndiye anasaidia watu saa hizi. Huyo ni Mungu, huo ni mkono wake Mwenyezi Mungu. Yule ambaye tulijua ni maskini, jua kwamba ni jambo rahisi sana Mungu kubadilisha huo umaskini wake na amweke mahali pazuri. Kwa hivyo Mungu anataka tukae kwa heshima, tuheshimiane. Heshimu huyo ambaye unakutana naye, heshimu huyo ambaye yuko mbele yako, kwa maana hatujui Mungu anaenda kufanya nini katika maisha yake. Hatujui. Hatujui kesho Mungu atamweka namna gani. Hatujui mwaka mpya huyu mtu atakuwa wapi. Kwa hivyo heshimu kila mwanadamu. Heshimu kila mwanadamu. Usidharau mtu yeyote, useme huyu hana kitu, huyu atanifanya nini? Mungu atabadilisha mambo. Utashangaa. Utaona aibu kwenda kwake. Utaona aibu kuomba msaada wa kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Utaona aibu. Heshimu kila mtu. Usimchezee Mungu. Mungu hahitaji ruhusa yako ndio amtajirishe mtu fulani. Hahitaji. Ndio ainue maskini fulani, hahitaji. Sio lazima tu huyo mtu afanye kazi. Yaani hapa siku ya leo Mungu anaachilia favor ya kutajirika. Atapea watu kazi, watu wanaenda kupata ajira, watu biashara zao zinaenda kuinuka, mashamba zao zinaenda kuzaa na kuleta mavuno mengi, watoto wao watapata kazi kubwa, watainua wazazi, watawajengea, watawapa chakula, watakuwa tayari kuwapeleka hospitali wakiumwa.
Mambo mengi itafanyika. Mambo mengi itafanya nini? Itatendeka na utashangaa. Utabaki hapo ukifikiria kwamba, ndio utaanza kufikiria kwamba imekuwaje? Huyu amepata hizi pesa, imekuwaje? Mungu kutajirisha maskini ni jambo rahisi sana kwake. Hahitaji ruhusa yako, hahitaji mali yako, hahitaji chochote kutoka kwako. Ni Mungu tu kutamka na inaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo ambalo tumesoma limeanza kwa kusema usistaajabie kazi za wenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu tunajua vizuri kwamba tunajua kazi zao. Nasikia watu wanasema fulani hata hakuji church, hakuji kanisani, hakuji maombi, hakuji huduma, lakini kazi zake zimeendelea, lakini amebarikiwa. Acha wewe ishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, maisha ya kutenda mema. Maisha ya kutenda nini? Mema. Usishangae na watu waovu na kazi zao. Zisikushangaze. Waanze kusema gai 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 gai, ameendelea, amefanya. Tulia. Wewe endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Wewe endelea kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Wewe endelea kuweka matumaini yako kwa nani? Kwa Kristo. Unapoweka imani yako na matumaini yako kwa Kristo, naye hufungua njia, naye hukutetea, naye hukupigania. Kwa hivyo kazi za wenye dhambi isikushtue. Mambo yao, hata pengine maendeleo yao, sijui ratiba zao, sijui nini na nini, isikushtue hata kidogo. Mtegea Mungu, mtumainie Mungu.
Wacha baraka zako zitoke kwake Mwenyezi Mungu. Acha Mungu akutamkie utajiri. Acha Mungu akutamkie baraka. Ndio hiyo baraka itaendelea. Ndio zile baraka zitaendelea mpaka hata kwa ukoo wako. Utashangaa baraka ambazo ama utajiri ambao umepata, hata ukifa utaendelea katika mikono za watoto wako. Lakini kama zilikuwa tu vitu ambazo hazijatoka kwa Mungu, utashangaa zitaisha na zitaisha kabisa. Neno la Mungu linasema, lakini mtumainie Bwana na fanya kazi yako. Amen. Wana Padre Pio, mtumainie Bwana na fanya kazi yako. Nenda shambani, fungua duka, uza. Nenda kwenye kazi kule ambako umeajiriwa, anzisha biashara, anzisha kitu ya kukuletea pesa, fanya kazi yako. Yaani, kwa sababu gani? Unajua, unapofanya kazi unamtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata Mungu alifanya kazi. Tunamtukuza Mungu kupitia kwa kazi zetu tofauti ambazo tunazifanya. Kwa hivyo mwana Padre Pio, fanya kazi, kwa sababu kwa njia ya kazi unamtukuza Mungu. Fanya kazi kwa sababu kwa njia ya kazi unaendeleza ulimwengu. Kwa hivyo wana Padre Pio, tusichoke kufanya kazi. Wewe weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu na fanya kazi yako. Acha kuangalia watu wengine. Kupitia kwa hii kazi yako ndio Mungu anaenda kuinua. Ndio maana baraka zetu hutokea kwenye kazi ambazo tunafanya. Hutokea kwenye kazi ambazo tunafanya. Neno la Mungu linaposema mtumainie Bwana na fanya kazi yako, inamaanisha kwamba kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu unapofanya kazi yako. Kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu unapofanya kazi yako. Nenda kanisani, kazi yako isikuzuie kwenda kanisani. Na watu wengine wanasema nimefanya kazi Father, siwezi kuja misa, nimechoka. Kazi inanizuia, ama tuombe Mungu aitoe ndio ukuje kanisani. Hapana, hatutaki hivyo. Utakula wapi? Utapata wapi riziki yako ya kila siku? Utapata wapi riziki yako ya kila siku? Fanya kazi na mtumainie Bwana. Unaposema fanya kazi na mtumainie Bwana na fanya kazi yako, inamaanisha aje? Inamaanisha pia hivi, usilete vitu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu kwenye kazi yako.
Uko na duka, ita Father abariki. Acha kuita vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu. Ita Father. Ili kazi yako, kazi ya mikono yako umshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fanya kazi safi, usidhulumu watu, usinyang'anye watu mali zao. Fanya kazi yako safi, ikuletee chakula safi, ikuletee faida safi, ikuletee baraka safi. Umtolee Mwenyezi Mungu sadaka mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Haijalishi uko chini kiasi gani. Haijalishi uko chini kiasi gani, Mungu atakushangaza. Amen. Mimi namtumainia Mungu, naamini. Naamini Mungu anaweza badilisha mambo chap na ibadilike. Mungu anaweza badilisha mambo na ibadilike, na ibadilike kabisa. Mtumainie Mungu, msadiki Mungu. Fanya kazi yako, utaona jinsi Mungu atabadilisha maisha. Utaona jinsi Mungu ataenda kukubariki. Kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Abrahamu alikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na Mungu alimbariki. Tumsifu Yesu Kristo. Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa Labani, mjomba wake. Yakobo alikuwa anachunga mifugo, chunga kondoo, chunga nini wa mjomba wake. Ina maana hakuwa na kitu, lakini baadaye Yakobo alitajirika. Alikuwa tajiri kuliko nchi. Kwa sababu gani? Alifanya kazi na akaiweka mbele zake Mwenyezi Mungu. Alimheshimu Mungu, alimwabudu Mungu, Mungu alimtajirisha na Mungu alimpa mali. Kutoka kwa kuchunga kondoo mpaka unakuwa tajiri kuliko nchi.
Mungu ni nani wewe? Usimchezee Mwenyezi Mungu. Amini na sadiki tu huyu Mwenyezi Mungu. Hii maneno ya Yakobo ukisoma Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa 25 mpaka 43 utapata tuona jinsi Yakobo alivyotajirika. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali zetu. Haombi mtu yeyote ruhusa. Atafanya, atatenda. Ndiyo neema naomba tuombe Mungu siku ya leo. Mungu akatujalie neema ya kututajirisha mwenyewe, atutoe kwenye umaskini akatutajirishe. Na ni mara moja tu, hahitaji mambo mengi. Atatamka favor kwa kazi yako, favor kwa mikono. Mungu atakukutanisha na watu wa kukubariki. Mungu atakukutanisha na watu ambao watakusaidia kupata kazi, kupata ajira. Mungu atakuletea customers kwa biashara zako. Mungu atafanya mashamba yako ikazae na izae kabisa. Mungu atafungua njia, watoto wako watapata kazi na watakuja kukuinua. Mungu atakupa favor ya kubarikiwa. Amen. Favor ya kubarikiwa na utabarikiwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana Mungu ako na uwezo, ni rahisi sana kumtajirisha maskini mara moja. Pap. Na utawashangaza watu. Walifikiria utashinda ukiitwa ombaomba, watashangaa. Mungu anaenda kutenda. Kwa hivyo, na pia tuwe watu wa roho mzuri. Tusiambie Mungu, Mungu tutajirishe, nataka tutesa watu. Hapana. Hapana. Tuwe na moyo mzuri. Hata Mungu akitubariki na chochote, tusikitumie kunyanyasa wengine. Tusikitumie kufanya maisha ya watu wengine ikuwe ngumu. Hapana. Tusifanye hivyo. Tumsifu Yesu Kristo, tusifanye hivyo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunaomba neema ya Mungu kuinua maisha yetu mara moja, na ni rahisi kwake. Mungu kupitia kwa mbinu zako, Mungu kupitia kwa mbinu zake mwenyewe akabariki maisha ya kila mmoja wetu. Tusiwe watu wa kuishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kukaa kesho hatujui tutakula nini. Unapoamka hujui utapikia nini watoto wako. Hatutaki hiyo. Kwa hivyo Mungu tunakuomba, bariki mikono zetu, bariki kazi zetu, na sisi tujitoe tukafanya kazi. Kila mtu kula ambako unafanya, kula ambako unajitafutia riziki, fanya. Kama uko na duka uza, kama uko na shamba nenda, kama unafanya kabiashara kako fanya, tafuta wateja.
Na utaona jinsi Mungu atakavyobariki ile bidii yako. Kwa sababu bidii zetu ndio hizo Mungu huzibariki. Pia Mungu atakukutanisha na watu ambao watainua maisha yako, watu ambao watakubariki. Kwa hivyo mimi naomba Mungu, hawa wana Padre Pio, Mungu umesema ni rahisi kwako, ni jambo rahisi kwako kutajirisha maskini mara moja. Badilisha maisha yetu ya kiuchumi. Kwa hivyo siku ya leo tunaombea maisha yetu ya uchumi, our financial life, ili Mungu atuinue, ili Mungu aweze kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kukushukuru kwa hili somo. Naanza kushukuru kwa yote ambayo umetufundisha siku ya leo. Naeka wana Padre Pio wote mikononi mwako. Mungu, unajua hali zao. Unajua hali zao za kiuchumi. Unajua kule ambako wanateseka. Unajua kule ambako hata wanakosa chakula. Unajua kule ambako wanakosa karo. Wanakosa hata cha kukutolea. Mungu, naomba wewe ambaye uko na ni rahisi kwako kutajirisha maskini mara moja, inua maisha yao ya kiuchumi. Inua maisha yao ya kiuchumi. Bariki kazi za mikono yao. Wanapotoka kwa nyumba kufanya kazi, kwenda shambani, kwenda kwenye duka, kwenda mahali pao wameajiriwa, Mungu kawaongoze na kawape favor. Watu wapate promotion, watu wapate favor, wapate kazi. Wanapoanzisha biashara isimame vizuri, iwasaidie. Tunataka Mungu maisha yetu ya kiuchumi yainuliwe. Nataka tukutolee sadaka mzuri. Nataka tuishi maisha mazuri, maisha masafi. Tenda na tenda kabisa. Kule ambako watu wamefinyiliwa chini, hawezi kusonga mbele, hawezi kupiga hatua, tutetee Mwenyezi Mungu. Tutetee na tutetee kabisa. Damu ya Yesu inaendelea kunena mema. Damu ya Yesu inaendelea kufungua. Damu ya Yesu inaendelea kuweka vizuri maisha yenye uchumi. Damu ya Yesu inaendelea kuondoa roho ya hasara. Unapopanda vyakula shambani, ifanye vizuri. Mungu pia tunaomba hata kwa wakati huu, kwa msimu huu, tupe mvua ya kiasi. Mvua isije ikaharibu mimea, isije ikaharibu kazi ya watoto wako. Watoto wako walienda shambani wakapanda. Mungu wape mvua mzuri, wavune vizuri, sio mvua ya uharibifu, ili mali iweze kuingia katika mikono yetu. Bariki kazi ya mikono yetu. Chochote ambacho tunafanya ili kutuletea riziki, Mungu kaibariki. Njia zifunguke, ushindi uonekane na miujiza iweze kuonekana. Tembea Roho Mtakatifu, tembea kabisa na kutenda mema na mengi katika maisha yetu. Kule ambako pesa za hao wana Padre Pio zimekwama, watu wamezikopa, watu wamekatalia, watu hawataki kuwalipa, Mungu natuma Roho Mtakatifu wakalipwe, wasilagaiwe, watu wasiwalagai mali yao. Tunakataa hiyo spirit in the mighty name of Jesus. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea sisi wana Padre Pio Ili kweli Mungu akatuinue kutoka kwenye umaskini na atuweke mahali pazuri. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Omba kabisa na hili somo. Mungu ni rahisi kwake kumtajirisha maskini mara moja. Naomba na akatende hilo katika maisha yako. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.